Hakikisha kwenye kile ambacho unakifanya haukiachi, yani endelea kufanya to the maximum, kwa sababu mwisho wa siku juhudi zako lazima zitakulipa tu. Ninasema hayo kwa sababu tunao mfano hai, mwanetu anaitwa Chino Kid. Toka anaanza kufanya harakati zake we see him, si ndio? Toka huko nyuma anavyo panda anachokifanya na nini, right now kila kitu kimekuwa boom. Mwenyezi Mungu amemjalia, ana furaha na familia yake ya Bad Nation kwa Mario pale, washikaji zake wote anaoishi nao, maokoto yanaendelea kuongezeka, mipira inazidi kujoin kwake, magari ni mengi, kila kitu kinakuwa liti kwa sababu hakukata tamaa kwenye kile ambacho anakifanya. Alianza kama dancer tu wa kawaida, alidance kwa wasanii tofauti tofauti, Mungu akambariki kwa Mario, ndo ikawa tobo lake. Tunavyozungumza hivi sasa, mwanetu Chino Kid na yeye ni mwanamuziki, anaimba hip hop though, I mean anaimba amapiano though, anaendelea kufanya mbanga zingine za kudance kama kawaida. Sasa kupitia Instagram page yake ametuonyesha bwana video ambayo kidogo inagusa hisia kwa sababu amerudi alipotoka, sehemu ambayo alizaliwa. Ni mshikaji ambaye ametokea Morogoro. Video unaiona hapo, hapo ni kwao Morogoro ambako alizaliwa. Kwa hiyo video anaelezea watu waliomzunguka. Kuna kastori fulani kazuri humo ndani. Alikuwa mtu wa kuiba bata wa mzee ambaye kwenye hiyo video atamtaja hapo. So you see namna ambavyo ana appreciate alipotoka, lakini pia anaonyesha watu namna gani wanatakiwa endelee kupambana kwenye wanachokifanya na wasikate tamaa. Yeah, Chino Kid, Chino Wana Man. Na kuachia video hii hapo, msikilize Chino Kid na washikaji zake na familia na namna ambavyo wanafurahia kuwa alipo, na make sure hukati tamaa kwenye ambacho unakifanya mpaka Mwenyezi Mungu atakapokubariki kufikia hatua ambayo unaitamani.
Bwana, hapa mimi ndo nilipozaliwa. Nimekulia hapa. Huyu mamangu mkubwa, vipi bwana, rangi zako za Kisukuma? Huyu mamangu mkubwa anapita pita sana mbele yetu bana blaza. Huyu bibi yangu ndo kanilea. Bibi yangu. Huyu mzee mkumba, huyu mzee bwana alikuwa anaiba sana bata zake. Leo hii kanisahau.
Kuba kupera baba akujiwa
Bata niliiba mmoja akawa mtamu, nikaele.
akuijo.
Na kilichonifanya niibe bata, kuna siku mama mkubwa alipika bata.